Kijiji cha Ilkishin, kata ya Olturumet, mkoani Arusha ni mahali ambapo matumaini na juhudi zinapigana kuleta mabadiliko. Leo tumemtembelea Ayubu Kivuyo, kijana mlemavu wa macho aliyefanikiwa kupitia mradi wa Maisha Bora unaotekelezwa na kanisa la FPCT Tanzania.
Jina langu naitwa Daudi Nyanda Chenge, ni mtumishi katika mradi wa Maisha Bora ambao unashughulika na kuhakikisha kwamba watoto na vijana wasioona wanapata maisha bora kama vile ambavyo jina la mradi una. Pamoja na kwamba Ayubu anakaa pembeni kidogo mwa mji, siku hizi kuna utandawazi, mawasiliano kwa kupitia afisa maendeleo wa kata aliweza kutuunganisha kwa sababu anafahamu sisi tunafanya kazi, tunashughulika kwa ajili ya watu wasioona. Kwa hiyo akasema kuna kijana mmoja asiyeona yuko maeneo fulani. Kwa hiyo tukafanya jitihada mpaka tukafanikiwa tukampata kijana huyu Ayubu Kivuyo. Kwanza ambalo tulikuwa nalo baada ya kukutana naye na baada ya yeye kufika pale ofisini kwetu, tulimuuliza angependa kufanya nini, kitu gani ambacho yeye anaweza kukifanya katika maisha yake. Asema yeye angeweza kufanya kazi ya kufuga kuku. Basi na kutokana na mradi wetu angalau unatoa mitaji midogo midogo, basi tukaona kwamba tumsaidie, tumjengee banda ambalo kuku wanaweza wakaanza kufugwa humo, na wakati huo tayari alikuwa ameshaanza kuwa na mtetea na jogoo. Kwa hiyo tukaona basi kwa vile anapenda kazi hiyo, tukaona tumjengee banda.
Hapa Ayubu anatueleza ni kwa namna gani mradi huu wa Maisha Bora umeweza kubadilisha maisha yake.
Kwa majina yangu naitwa Ayubu James Kivuyo, mzaliwa wa LQ Shin, kata ya Olturumet. Kwa kweli mimi ni mtu mwenye matatizo ya macho na kazi yangu kubwa mimi ni mfugaji wa kuku. Mimi nafuga kuku ndio shughuli yangu ya kila siku. Kwanza imenifanya kuwa bize na kupambana na kuwa yani nashughulika pia na hiyo ufugaji wa kuku. Kwa hiyo imenifanya kuwa bize na mpambanaji na imenisaidia kwenye maisha yangu ya kila siku, kwenye mahitaji ya kila siku pia.
Kwa majina yangu mnaitwa James John Kivuyo, mzazi wa Ayubu. Ayubu alizaliwa akiwa mzima, lakini alipoanza shule ya msingi akaenda la kwanza, la pili akiwa yuko vizuri, lakini alipoanza darasa la tatu akapatwa na changamoto ya kuto kuona. Mradi wa Maisha Bora haya amemsaidia Ayubu kumweka bize, kumsaidia anajipatia huduma kupitia mradi huo. Kwa mfano kununua sabuni, kufua nguo zake, kununua vocha, kupiga. Hiyo pia ni moja ambayo tumeona kwamba imemsaidia sana.
Kwa kweli kwanza yani wajikubali kwanza wao wenyewe. Wakisha kujikubali wao wapambanaji, maana pia nao wanaweza. Kwa hiyo kikubwa wao wajikubali na wao wapambanaji.
Lakini je, ni changamoto gani amekutana nazo katika swala zima la kazi hii ya ufugaji ikiwa yeye ni mtu mwenye ulemavu wa macho?
Kwa kweli amenipa msaada mkubwa, maana kipindi alivyokuja sikuwa na banda na wamenisaidia nimepata banda na sasa hivi naendelea na ufugaji. Kwa hiyo wamenisaidia banda na mambo mengine tu mingi.
Mimi naitwa Grace Ameji, ni mratibu wa mradi huu wa vijana na watoto wasioona. Kwa habari ya Ayubu, kwa kweli tumefurahi kwamba katika kuanza kile ambacho tumekuta anafanya, basi tukamtia moyo kwa kumjengea banda. Nafasi nyingine ambayo tunayo sana sana kwa sasa ni kuangalia tu namna elimu gani ambayo inaweza ikamsaidia zaidi namna sasa ya kuendeleza kile ambacho anacho, kwa sababu ni jukumu la mradi kutoa elimu za ujasiriamali kwa vijana, namna ya kutunza fedha, namna ya kukuza na hivyo hiyo miradi yao wanayoifanya.
Mradi wa Maisha Bora unaoendeshwa na kanisa la FPCT Tanzania umeonyesha kuwa na msaada mkubwa sana kwa vijana mbalimbali wale ambao wana ulemavu, Ayubu Kivuyo akiwa ni mfano wa matumaini na ushindi wa jitihada binafsi. Mimi ni msimulizi wako, naitwa Method Charles.